Nimezaliwa Sumbawanga. Baada ya miaka 18 nikajiunga na jeshi la KA mwaka 58 tarehe 4 Agosti. Kwa hiyo nimekaa na wakoloni miaka 3 tukapata uhuru. Baadaye nikaendelea na jeshi la Tanzania. Kutoka hapo mpaka 96 nikastaafu. Nilipitia vyeo vingi toka recruit mpaka brigadier general. Mafunzo ya officer cadet nilichukua Uingereza mwaka 68 na tarehe 14 Juni 68 nikawa commissioned. Kwa nikarudi kwetu Tanzania, nikaendelea kwa katika jeshi letu nikipangiwa kazi mbalimbali, madaraka mbalimbali na vyeo mbalimbali. Vita ni kitu kibaya kwa sababu watu wanakufa, uchumi wa nchi unaharibika, watu wanabaki yatima, wajane. Kwa kweli vita ni vibaya, lakini sisi tulipigana kwa lazima kwa sababu tulichokozwa na Idi Amin. Kwa hiyo ilikuwa lazima tumkabili. Tukapigana, tukamtoa nchini na tukamtoa nchini kwake. Tukamaliza vita 25 Julai, tukarudi kwetu kuja kuendelea majukumu mengine. Ilikuwa ni mbinu tu za kuingia Uganda. Maki sio lazima upite ambapo adui anapotegemea utapita. Unatafuta njia zingine, njia ngumu ambayo hategemei, ndio tuliyotumia. Tulikaa siku 3 tangu tarehe 8 Februari mpaka tarehe 10 Februari tulikuwa kwenye maji, na alikuwa ni maji mengi mengi tu kuingia Uganda. Kwa hiyo watu wafupi wakati mwingine ibidi wabebwe, kwa sababu mtu mwepesi kwenye maji, tulikuwa tunawabeba mpaka tukaingia Uganda. Tukaanza safari ya kwenda kumng'oa Amin Kampala, na tulifanikiwa. Tarehe 12 Aprili akakimbia, tukabaki tunamiliki Kampala na nchi yake, na akapewa rais mwingine Yusufu Lule. Baada ya miezi miwili akaondolewa na wao wenyewe, akapewa Godfrey Binaisa. Baadaye tukaaga kurudi nyumbani kuja kushirikiana na ninyi kama mlikuwepo kujenga nchi yetu. Black Mamba sio kitu, ni mtu. Brigade Commander wa 207 KV, brigade ya 207, John Walden alipewa jina la kivita akiitwa Black Mamba. Jenerali Marwa alipewa jina la Kambale. Yaani kulikuwa majina kama kamanda wetu walipewa majina mbalimbali kwa tofautisha tu na kuwatia moyo ili waendelee kuongoza vita ya kumng'oa Idi Amin. Kwa hiyo Black Mamba ni jina la mtu, si kitu. Sidhani kama filamu mlizoona walimpiga picha Idi Amin. Ni watu tu wanaeneza. Hakuna ukweli kwamba Idi Amin alikuwa anakula nyama za watu. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuthibitisha kwamba Idi Amin alikula nyama za watu. Ni maneno ya uvumi, ni propaganda tu wakati mwingine za kuvunjia mtu heshima ama ili aonekane zaidi mbaya. Lakini mimi kwa sababu baada ya kuteka Kampala nilikwenda kulala chumba kimojawapo pale Nile Mansion, chumba namba 220 kilikuwa chumba chake, na kulikuwa fridge. Sikukuta nyama ya mtu. Kwa hiyo ni uvumi tu.